Finnar. Ikhwani fillahi, baada ya kumshukuru Allah jalla waala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tachukua nafasi hii kutoa nasaha fupi kwa wote ambao wataangalia klipu hii na wale ambao wataweza kufaidika, ni kwamba ni tuzungumzie masala mazima ya tauhidi, kwa sababu tauhidi ndio jambo la kwanza ambalo ametumilizwa nalo Mtume sallallahu alaihi wasallam na mitume wote waliotangulia, pale Allah jalla waala aliposema, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu llaha wajtanibu taghut, hakika tumetupeleka katika kila umma mtume, lengo na madhumuni alinganie watu wamwabudu Allah na kujiepusha na taghuti. Na vile vile wanawachuoni wametafsiri neno taghuti kwa tafsirati nyingi sana, wakaelezea taghuti ni nani ili tuweze kumjua tujiepushe naye, kama ambavyo ameelezwa katika aya ya kwamba tujiepushe na taghuti, kwamba taghuti kullama ubida min duni llahi wa huwa radhi. Ni katika akwali za wanachuoni walipoelezea neno taghuti kwamba ni kila chenye kuabudiwa kinyume na Allah nacho kikiwa kiko radhi, huyo ni taghuti. Kwa hiyo ambaye anaabudiwa kinyume na Allah ni taghuti. Kwa hiyo tunatakiwa tumwepuke taghuti, na ndio lengo hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotumilizwa, alitumilizwa katika umma ambao ulikuwa unaabudu masanamu, na masanamu ni kitu ambacho kinaabudiwa kinyume na Allah. Walikuwa wengine wakiabudu vitu mbalimbali, lakini akaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aweze kuwalingania watu kutoka katika ibada hii ya masanamu au kutoka katika ibada ya ushirikina na wende katika ibada ya kumwabudu Mungu mmoja ambaye ni Allah jalla waala. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo kila umma unatakiwa utafakuri na ujue kwamba hatuwezi kuongoka katika umma wowote ule pasi na kuweza kumwabudu Allah jalla waala. Kwa hiyo tunatakiwa tumwabudu na tuachane na ushirikina, kwa sababu ndio nguzo ambayo imeleta uharibifu mkubwa katika ulimwengu, katika nyumati zote, kuanzia Nabii Nuhu alayhi salam mpaka kufikia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo neno tauhidi linakuwa ni neno pana mno, na tunatakiwa tujiepushe na ushirikina, kwamba kinyume cha tauhidi ni ushirikina. Kwa hiyo wale ambao watakuwa na wenye tauhidi ndio ambao wanafaulu katika ummati huu, na ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man qala la ilaha illa Allah dakhala aljanna, ambaye atasema la ilaha illa Allah ataingia peponi. Kwa hiyo vyovyote itakavyokuwa, ukiwa ni mwenye kuitakidi fi kalbika, katika moyo wako la ilaha illa Allah, basi la shaka utakuwa ni mwenye kuingia peponi. Na vile vile akaulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, in zana wa insaraka ya Rasulullah, japo akizini japo akiiba ataingia peponi maadamu amesema la ilaha illa Allah. Mtume akasema wa in zana wa insaraka, japo akizini japo akiiba. Ikawa bado anauliza tena, wa in zana wa insaraka ya Rasulullah, japo akizini japo akiiba, ewe Mtume wa Allah. Mtume akasema wa in zana wa insaraka, kwamba akiwa anaulizwa kwamba mtu haamini, sahaba yule alikuwa haamini kwamba mtu kweli kwa kule kusema la ilaha illa Allah basi ataingia peponi hata kama ana madhambi ya kuiba na kuzini. Ni kwamba hili katika itikadi ya Ahli Sunna wal Jamaa ni kwamba yule ambaye atakufa ni murtakibul kabair ala mashiatillah, yule mwenye kufanya madhambi makubwa yuko katika mashiatillah, inshaa adhabahu wa inshaa ghafara lahu, akitaka Allah atamsamehe na akitaka atamwadhibu, ila shirki, isipokuwa ushirikina. Mtu akifa hali ya kuwa bado ni mshirikina atakuwa ni mwenye kuwa ni mukhalladun fi nari, atadumu katika moto. Lakini akifa hali ya kuwa na madhambi mengine atakuwa yuko katika mashiatillah, matakwa ya Allah. Allah akitaka atamsamehe, akitaka atamwadhibu, lakini kila atakavyoadhibiwa la yukhalladu fi nari, hawezi kudumu milele katika moto. Kwa hiyo hii ni katika faida ya tauhidi, Tunatakiwa tuweze kutekeleza kwa wingi zaidi, tuweze kumwabudu Allah jalla waala, ili tuweze kuwa ni miongoni mwa wale ambao wataingia katika pepo yake jalla waala. Naam.